Ni Kave wa Sky Sports alisema kwamba United wanajitahidi kufanya madili sasa hivi haraka haraka kwa sababu wanakumbuka kilichotokea msimu uliopita kuhusu Michael Olise. Kwa hiyo wanajaribu kuepuka jambo hilo kadiri ambavyo inawezekana, ndio maana wanajaribu kufanya madili haraka iwezekanavyo. Kingdom Studio pia anasema kwamba mimi naona lazima tumpate Cunha, ni swala la muda tu. Yes, na hata mimi nakubaliana nawe kabisa Kingdom Studio kwamba swala la kumpata Matheus Cunha ni swala la muda tu. Nafikiri ni mtu ambaye tutamchukua hivi karibuni. Sawa, naomba niongelee kuhusu nafasi ambayo Diogo Dalot ameiacha klabuni. Mimi binafsi ninafikiri huu ndio wakati wa kumwona Harry Amass akifanya maajabu yake makubwa. Kama uliangalia mechi dhidi ya Wolves, alicheza dakika nyingi sana Harry Amass, aliingia toka kipindi cha kwanza. Nafikiri nilianza kuona performance nzuri sana kutoka kwa left wing back, tofauti na ile ambayo nimeona kwa Patrick Dorgu, nimeona kwa Garnacho, nimeona kwa Mazraoui, nimeona kwa Dalot. Labda mimi naweza nikaa nimekosea, labda mimi naweza nikaa sikuangalia mpira vizuri, lakini binafsi kiwango ambacho alionyesha Harry Amass ile siku, hakuna wingback yote ambaye anakionyesha kiwango hicho katika upande wa kushoto. Nitakwambia kwa nini. Anavyo defense, ana defense vizuri sana. Anavyokimbia, anakimbia vizuri sana. Lakini jambo muhimu zaidi ni kwenye nafasi ya ushambuliaji. Pasi ambazo anapiga mwishoni kwenye box pale ni nafasi ambazo Dalot apigi, Diogo Patrick Dorgu apigi. Mtu pekee ambaye anafanyaga vile, anapiga vizuri kwenye nafasi lakini ambaye hatujamshuhudia toka Ruben Amorim aje ni Luke Shaw. Luke Shaw ndo mtu pekee akiwa kwenye final third, akiwa kwenye nafasi ya kushoto anapiga pasi nzuri sana. Lakini Harry Amass alipiga pasi nzuri sana, alipiga cross tamu sana ambazo yani mpaka nikasema yani tungekuwa na mtu kama Haaland, tungekuwa mtu kama Harry Kane kwenye zile crosses, tulikuwa tuna goli zaidi ya 3 siku hiyo, kwa sababu alikuwa anapiga cross nzuri mno, yani nzuri mno ambazo Patrick Dorgu hata mwenyewe apigi vile, yani Dalot mwenyewe apigi vile, Garnacho apigi vile. Yani kwa hiyo nafikiri sasa kwa sababu kuumia kwa Diogo Dalot, kwa mimi ningekuwa Ruben Amorim, ambacho ningefanya ningemchukua Mazraoui nikamweka upande wa kulia, alafu Harry Amass ningemweka upande wa kushoto. Lakini kama mabeki huko hawapo, maanake Mazraoui inabidi acheze kwenye nafasi ya mabeki, ambacho ningefanya ningemchukua Patrick Dorgu nikamweka upande wa kulia, alafu Harry Amass nikamweka upande wa kushoto. Na nafikiri hicho ndicho ambacho kitaenda kutokea, kwa sababu Patrick Dorgu anaweza kucheza upande wa kulia na kushoto. Maanake ni kwamba tunaweza kumuona Patrick Dorgu upande wa kulia, alafu Harry Amass upande wa kushoto. Nafikiri tukimpa nafasi Harry Amass atakushangaza, atashangaza wengi sana. Anaonesha kiwango cha hali ya juu sana katika nafasi ya wingback. Nafikiri anaweza katulipa vizuri mno. Kwa nafikiri pengo la Dalot tukimtumia vizuri Harry Amass, nafikiri hatuwezi kuliona, especially ikiwa tutakuwa na Mazraoui yuko fit na beki zingine, kwa mfano De Ligt akiwa fit, Harry Maguire akiwa fit, Leny Yoro akiwa fit. Maana ni kwamba kwenye mechi muhimu tunakuwa tuna De Ligt, tuna Maguire, tuna Leny Yoro kwenye beki. Lakini pia kuna Ayden Heaven hapo yuko bench. Alafu kuna pia udogo Tyler Fredrickson alicheza juzi pia alifanya vizuri sana. Maana yake unaweza kumweka Mazraoui upande wa kulia, alafu Harry Amass upande wa kushoto, au Harry Amass Dorgu upande wa kulia, alafu Harry Amass upande wa kushoto. Yote inaweza ikaweka vizuri sana. Au kama Harry Amass ni mtoto mdogo nataka kumwanzisha umpe mechi chache, basi Mazraoui upande wa kulia alafu Dorgu upande wa kushoto. Kwa hiyo nafikiri pengo la Dalot haitakuwa kubwa sana, japo ni mchezaji muhimu sana kumkosa kwenye kipindi chetu ambacho tunamhitaji kwa sasa hivi. Kwa hiyo haya ndio ilikuwa maoni yangu kuhusu hilo. Ningependa sasa tuongelee kidogo kuhusu mechi ambayo itachezwa Jumapili ya mchana dhidi ya AFC Bournemouth. Kwa hiyo ningependa tupitie kidogo mechi hiyo, tuzungumze vikosi, lakini pia tuongelee matarajio yetu kuelekea hiyo mechi ya Jumapili dhidi ya AFC Bournemouth. Karibu sana wote ambao mmefika hapo, mnaweza kuendelea kutufuatilia, kutuandikia maoni yenu pia hapo chini kwenye comment, nitafurahi sana kuyapitia. Lakini pia nitafurahi sana ikiwa mtaendelea kunishauri pia, napokea pia ushauri mzuri sana ambao mnaweza kuniandikia. Nyinyi nyote ni wana community yetu hii. Sasa tuangalie kidogo mechi ya Bournemouth. Hapo kwenye picha kuna Justin Kluivert pamoja na Alejandro Garnacho. Hiyo inaashiria kwamba kuna kipute kinapigwa Jumapili mishale ya itakuwa mechi itakuwa saa ngapi? Mechi itakuwa ni saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, Jumapili ya tarehe 27, na ni mechi ya 34 ya Premier League msimu huu.
Hii mechi bwana itakuwa ni mechi ambayo nafikiri kama ambavyo ilikuwa mechi ya mwisho haitakuwa na umuhimu sana, kwa sababu ligi kwetu ishaisha, hatuwezi kushuka daraja. Mathematically we are safe, hatuwezi kushuka daraja. Kwa hiyo nafikiri mechi ambayo haitakuwa na maana makubwa sana kwetu. Kwa binafsi naona mechi hii kama ni mechi ambayo ni maandalizi ya mechi muhimu ya Alhamisi dhidi ya Athletic Bilbao. Ruben Amorim pia ameongelea hilo kwamba hii ni mechi ambayo nafikiri itakuwa ni mechi nzuri ya kutuandaa kwa ajili ya mechi ambayo inafuata dhidi ya Athletic Bilbao. Lakini amesema kwamba ni mechi ambayo yeye binafsi angependa kushinda, kwa hiyo atapeleka kikosi ambacho anaamini kwamba kinaweza kushinda. Kwa hiyo nategemea kuona kikosi ambacho kina nguvu kidogo. Natarajia kuona kikianza kikosi bora sana, alafu kikipumzika mapema. Yani nafikiri ataanzisha watu wazuri ili awape match fitness kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya mechi inayofuata dhidi ya Alhamisi, kwa sababu hawawezi kupumzika siku zote hizo. Kwa hiyo huenda akaanza na watu kama kina Bruno Fernandes, alafu baadaye wakaja kuingia watoto wadogo, au akaanza na watu alafu baadaye akina Bruno, akina Dorgu, akina Yoro wakaja kuingia kwenye baadaye kuja kujiandaa kupata fitness kwa ajili ya mechi ambayo inafuata dhidi ya Alhamisi ambayo ndio mechi muhimu. Kwa hiyo hii nafikiri ni mechi ambayo itakuwa haina madhara sana kwetu. Kwa hiyo hatuna pressure, we just go and play to win, lakini it is not necessary to get anything from that match, kwa sababu ni mechi ambayo kwetu nafikiri haina maana kubwa sana. Lakini mechi hii itakuwa ni round ya 34 ya Premier League. Kwa baada ya mechi hiyo kutakuwa bado mechi 4 tu tumalize msimu, na itacheza katika uwanja wa Bournemouth huko Dorset, katika uwanja wa Vitality. Na katika rekodi za mechi chache zilizopita ni kwamba United katika mechi 5 za mwisho ameshinda mechi moja tu ambayo ilikuwa ni mechi dhidi ya Olympique Lyon ambapo alishinda kwa goli 5-4 na kuwatoa katika ile comeback ya ajabu sana, miracle ambayo zilitokea katika uwanja wa Old Trafford usiku wa Alhamisi ile ambayo ilipita. Lakini kati ya mechi 5 hizo ameshinda mechi moja, amedraw mechi mbili, amefungwa pia mechi mbili, na katika mechi hizo mbili amefungwa mechi moja 4-1 dhidi ya Newcastle United. Wakati huo huo ni sawasawa na fomu hiyo inafanana na fomu ya Bournemouth. Pia Bournemouth katika mechi 5 za mwisho ka draw mbili, kafungwa moja, kafungwa mbili, kashinda moja. Kwa pia na yeye pia ipo kwenye fomu ile ile kama sisi, lakini kwenye ligi of course anatuzidi, yuko nafasi ya 8, tuko nafasi ya 14. Unajua kuna vitu ambavyo ni vya ajabu lakini vinatokea. Tukifikiria, hebu niwaulize kwa mfano msimu kipindi unaanza, huu msimu ambao unaisha huu, ikiwa ungeambiwa kwamba weka laki hapa, AFC Bournemouth atamaliza msimu juu ya Manchester United, ikiwa ungeambiwa tia hela yako yote ulionayo, AFC Bournemouth atamaliza ligi juu ya Manchester United, kuna mtu ambaye angetilia shaka hilo? Mimi binafsi licha ya ubovu wote ambao United tunao, lakini sikuwahi kuwazia eti ngoja niwatajie hapa timu ambazo ziko juu ya Manchester, utacheka. Sikuwahi kutajia eti Nottingham Forest atamaliza juu ya Manchester United, Bournemouth juu ya Manchester United, Fulham juu ya Manchester, Brentford juu ya Manchester, Crystal Palace, Everton. Yani wote hawa tunaowataja wako juu ya Manchester msimu huu. Yani unaweza ukaona ni mambo ya ajabu, lakini mambo haya yanatokea. Sasa hivi Bournemouth yuko nafasi ya 8, alafu United yuko nafasi ya 10 na ngapi? 14 au 15. Nafasi za chini huku mpaka na nafasi ya 14. Katika mechi 33 United na point 38. Hivi najua mechi point 38 ni kama tumepata pointi moja kila mechi yani. Yani umekuwa ni msimu ambao ni msimu wa kusahau haraka sana. Natamani kwamba msimu huu ukiisha, msimu unaokuja uwe msimu bora sana. Yani tuwe ile kwamba wanasema kwamba kabla haijajengwa inabidi ivunjike vunjike zaidi. Kwa maybe tumeshuka kwenye graph, alafu tunakuja kupanda speed tunaenda kuchukua ubingwa msimu ujao au kuwa nafasi nzuri sana. Inawezekana, yote inawezekana. Pia katika rekodi za hivi karibuni head to head dhidi ya sisi na AFC Bournemouth, mara ya mwisho ametupiga 3-0 katika uwanja wetu wa Old Trafford, na kesho kutwa tunaenda nyumbani kwao. Lakini kabla ya hapo tumetoka sare. Kwa hiyo katika michezo yote ya hivi karibuni tumecheza mara ngapi? Tumecheza mara 11, mara 15. Katika hizo tumeshinda mara 9, alafu draw 2, sare mara 4, sare mara 2, alafu ushindi mara 4 kwa Bournemouth. Lakini hivi karibuni amekuwa akitusumbua sumbua kwa sababu katika mechi tatu za mwisho ametufunga 3-0, 2-2, 3-0 ametufunga. Kwa hiyo ni kama tumeanza kuwa mteja wa Bournemouth hivi karibuni. Kwa maana yake inamaanisha kwamba mechi hii pia itakuwa ni mechi ngumu kuelekea. Lazima tuwe makini kwa sababu wao wanafikiri wangependa kumaliza nafasi, bado wana nafasi ambao nafikiri wakiwa angalifu wanaweza kupata nafasi hata Europe msimu ujao. Kwa hiyo kwao mechi hii ni muhimu sana kuliko ambavyo ni muhimu sana kwetu. Kwa hiyo Lazima tuwe waangalifu tusije tukapigwa tena kipigo cha mbamuzi. Lakini naomba kwenye mechi hii mimi kila mechi huwa nawapa task, huwa nawapa nafasi, huwa nawapa kitu cha kuangalia. Mara ya mwisho niliwaambia muangalieni Matheus Cunha kwa sababu ndo mtu ambaye tunahusishwa naye kumsajili. Kwenye mechi hii sasa ya AFC Bournemouth, naomba muangalie Antoine Semenyo ambaye hadi sasa ndo mtu ambaye ametengeneza nafasi nyingi za magoli katika klabu ya AFC Bournemouth, nafasi 10 ambazo ndo ametengeneza. Kwa hiyo naomba muangalie sana sababu huyu ndo mtu ambaye tunahusishwa naye. Lakini jambo lingine ambalo napaswa nikwambie ni kwamba huyo anayemwona hapo kwenye picha Alejandro Garnacho ndo mtu ambaye ana shots on target nyingi zaidi kwa Manchester United per match, kwa sababu katika kila mechi angalau ana mashuti mawili on target. Hizo ni statistics, hizo ni namba ambazo mimi there is nothing to do with that. Mimi kwangu hizo ni namba tu nakupa, wewe utaamua utazifanyia nini, lakini huo ndio ukweli na hiyo ndio hali halisi. Sawa, kwa hivyo ndo mechi ambayo tutacheza dhidi ya AFC Bournemouth. Lakini mtu hatari zaidi kumwangalia pia zaidi katika mechi hiyo ni Justin Kluivert ambaye amekuwa ni hatari sana msimu huu, lakini hapa mwishoni kidogo wameanza kupunguza kasi, lakini anaweza akawa na msaada mkubwa sana kwenye mechi hiyo. Nikifikiria kikosi cha kwanza, nafikiri kikosi kile kile ambacho kilianza dhidi ya Wolves, nafikiri ndio kitakuwa kikosi ambacho kitaanza dhidi ya nani? Dhidi ya Bournemouth katika Jumapili. Nafikiri ataanza kikosi kile kile. Kwa natarajia kuona Onana golini, alafu Mazraoui, Maguire, Lindelof ameumia, Maguire na Fredrickson anaweza akaanza kwenye mabeki, alafu Dorgu anaweza akaanza na Harry Amass, alafu Ugarte, Eriksen anaweza akaanza, Garnacho, Mainoo pamoja na Højlund anaweza akaanza. Hicho ndio kikosi ambacho nafikiri kitaanza kwenye mechi hiyo, alafu baadaye naweza nikamuona Leny Yoro, la Casemiro, Bruno Fernandes wakiingia kwenye kikosi baadaye, baada ya kuona labda tunaweza kupata matokeo au tukatafuta sare, chochote kinawezekana. Kwa hiyo hayo ndo matarajio yangu kuelekea mechi hiyo dhidi ya AFC Bournemouth. Sitatabiri matokeo, nitatabiri matokeo, nitaongea kuhusu matokeo baada ya mechi hiyo siku ya Jumapili. Sawa, basi hayo ni machache ambayo nimekuandalia siku ya leo. Karibu sana kuendelea kutufuatilia kule Instagram, X na TikTok. Tunatumia jina hilo hilo United_TZA. Hapo chini kwenye hiyo thumbnail hapo chini unaweza ukaona hapo. Unaweza kutufuatilia kule Instagram, X, TikTok, YouTube, kote jina ni hilo hilo United_TZA. Mimi pia naitwa Dr. Nandez. Unaweza pia ukanifuatilia mimi pia katika mtandao wangu wa kijamii kule Instagram, jina ni hilo hilo United_TZA. Lakini pia ukiwa umefika hapa kwa mara ya kwanza, kabla hujaondoka hapo, hakikisha una subscribe, jambo la kwanza. Jambo la pili, una like. Jambo la tatu, una share video zetu. Lakini jambo la nne, hakikisha unamwambia rafiki yako Manchester kwamba jamani, kuna channel yetu ya United TZ ambayo huwa tunakutana kila siku, tunapeana update na kuzungumza mengi kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Kwa sasa naomba nikutakie usiku mwema na nikutakie weekend njema, kwa sababu leo ni Ijumaa nyingine na weekend imeanza. Kwa wale ambao mko viwanjani, enjoy your time. Tukutane kesho, tutaongea mengi kuhusu Manchester United.